Habari, leo tutajifunza namna gani unaweza kulipa mkopo, unaweza kupewa kiasi chako cha mkopo au ukafanya michango kama unatokea kwenye SACCOS ambayo siyo ya kijamii, yaani kama unatokea kwenye SACCOS ya waajiriwa, iwe umeajiriwa kwenye serikalini na mshahara wako unapitia Hazina au umeajiriwa kwenye sekta binafsi. Michango unayofanya au mikopo unayolipa unakatwa kwenye mshahara. Kwa hiyo hapa nimeingia kwenye SACCOS yangu husika, Wasco SACCOS. Kwenye menu ya kushoto ukishuka chini kabisa kwenye settings, unaweza kwenda sehemu ya payments. Nikifika hapa kwenye payments, kuna kipengele hapa chini kinaitwa member treasury file. Nimebonyeza hapo na hapa ndo natakiwa ni upload lile file ambalo lina mchanganuo wa makato ya kiasi cha marejesho ya mkopo pamoja na michango kutoka kwenye mishahara ya wafanyakazi ambao ni wanachama wa SACCOS. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye file langu linaitwa payroll deduction, na hapa chini kuna wanachama wawili Christina Mosha na Mbaruku Sahid ambao wana code number 991 deduction code. Hapa pembeni nimespecify 991 ni contribution, yani hawa wanachama wawili wanafanya michango. Hapa kuna Francis Mwakatumbula ana code number 992 ni payment. Francis analipa mkopo wake aliokuwa ameuomba, na Rehema Juma 990 disbursement, huyo anapewa kiasi cha mkopo ambacho alikuwa amekiomba. Kwa unachotakiwa kufanya ni kwanza kuhakikisha umedownload hili file kwenye kompyuta yako kwa mfumo wa XLSX. Nitafanya hivyo, alafu nikisha download nitarudi kwenye mfumo wangu wa CAMS na nita upload lile file hapa kwenye member treasury file. Kwa kwenye button ya kulia kuna option ya upload file, nikibonyeza hiki ki cloud na kutana na hili file kwenye download zangu, kwa hiyo nitali upload. Naona hapa member treasury file uploaded successfully. Kumbuka kulikuwa kuna wanachama wawili ambao walikuwa na michango, kwa hiyo naweza nikaenda hapa kwenye reports nikaona kwenye loan repayment, namuona Francis huyu hapa ameshalipa mkopo wake shilingi 10,000 na hichi kiasi kimetoka kwenye member treasury, yani kwenye file lake la lile ambalo tumeuploadia mishahara. Vile vile kuna contribution report, ambapo kwenye contribution report yupo Mbaruku na Christina wamefanya michango ya 10,000 na 1,000 respectively, na source yao inaonekana hapa wamelipa kutoka kwenye member treasury. Ukirudi hapa kwenye loans, ukimwangalia Rehema Juma ambaye mkopo wake ulikuwa ni new, sasa hivi umekwisha kuwa disbursed, kwa hiyo ameshapewa mkopo. Asanteni sana.